Yesu jioni ya leo. Shangilia Yesu mahali ulipo. Sijasikia ile makofi. Kama leo unajua unabarikiwa, unajua Mungu yuko hapa, unajua utaguswa leo na Bwana, nataka umshangilie Yesu. Nataka umshangilie. Acha Yesu asikie sifa zako. Piga makofi. Unapopiga makofi, unaposhangilia, kuna kitu inabomoka, kuna kitu inavunjika, kuna kitu inabadilika. He, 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 he. Unapomshangilia watoto wako wanapona. Unapomshangilia kuna milango ya baraka inafunguka. Bakula nyuma siyasikia. Pigia Yesu, shangilia. He, he. Haleluya. Umwambie jirani yako leo ni jioni yako leo, na lazima Mungu akutendee kitu. Sijui kama kuna mtu anaamini Mungu atamtendea kitu leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kushukuru Mungu kusimama hapa leo. Tunashukuru baraza na mchungaji. Mungu aendelee kuwaongezea baba zetu na neema ya Bwana iendelee kuzidishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai 1:12 mpaka 13. Warumi 8:37. Sijui kama mtumishi wa Mungu yuko tayari atusomee. Tulisema Wakolosai 1:12 mpaka 13, kisha Warumi 8:37. Na wala kwa jana mnaweza andika tu, ila hatutaisoma tena leo. Wakorinto wa kwanza 15:3 mpaka 4, ila tulisoma jana 55 mpaka 57. Na jana tulisoma pia Wakorinto wa kwanza 1:18, lakini leo tutagusia zaidi Wakolosai 1:12 mpaka 13, Warumi 8:37. Soma mtumishi wa Mungu.
Katika jina la Yesu tunasoma neno la Mungu.
Amen.
Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Hallelujah.
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Amen.
Amen. Warumi 8:37, unaweza soma yote leo. Romains 8:37.
Tunasoma Warumi 8:37. Neno la Mungu linasema hivi: lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Amen.
Amen.
Haleluya. Tushangilie tena maneno ya Bwana. Bwana Yesu na akubariki jioni ya leo. Haleluya. Jioni ya leo nitakuwa nikiwazungumzia kidogo juu ya mambo Yesu aliturejeshea alipokufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza andika mambo Yesu aliturejeshea alipokufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulianza mafundisho yetu na tukasema somo kubwa ni habari za Pasaka. Bwana Yesu asifiwe.
Na jana Mungu akatuneemisha kuzungumzia kidogo juu ya raison ambazo zilimfanya Yesu akufe msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilihitajika Yesu Mwokozi wetu afe msalabani. Na kwa neema Mungu, zile dakika tulikuwa nazo jana tulijaribu kugusia lile jambo na kuwaonyesha kwa nini ilikuwa ya lazima Yesu akufe msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaonyesha ya kuwa dhambi ambayo tunaona leo duniani, ambayo tunaona katika maisha ya watu wengi, haikuanza leo. Na tukasema jana ya kuwa kile kinachomfanya mtu mwenye dhambi si sababu tu anafanya dhambi, lakini tukaonyesha ya kuwa dhambi ina chanzo, ina mahali ilianzia. Na Mungu akatusaidia tukarudi kwa kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza, tukaona vile Mungu aliumba ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati aliumba ulimwengu akaweka mwanadamu katika bustani ili atawale pale ndani ya bustani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niliwapeleka nyuma kidogo, nikawaonyesha ya kuwa mbingu tayari ni Mungu anatawala, lakini kwa dunia akasema atafanya mtu kwa mfano wake ili ule mtu aende atawale duniani. Na nikawaonyesha shaba ilikuwa nini. Shetani wakati alikuwa mbinguni ikaonekana ndani yake dhambi. Na niliwaambia hiyo dhambi hakuitenda, ilionekana tu. Na juu mbingu ni patakatifu, uchafu haiwezi ingia. Ikabidi shetani na malaika zake wachafu wafukuzwe mbinguni. Na walipofukuzwa, Biblia inasema walishuka duniani wakiwa na hasira ya ajabu sana. Na kitabu cha Apocalypse ama Ufunuo inatuonyesha hiyo zaidi, vile shetani alishuka na kisirani ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wateolojia ama walimu wa neno wengine wanasema ya kuwa kwa Mwanzo moja, Biblia inaposema ya kuwa Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini ulimwengu ulikuwa umeharibika, haikukuwa na forme, haikukuwa na kitu ya kufurahisha. Wengine wataalamu wanasema ya kwamba labda ni ile wakati shetani alishushwa duniani kwa kingufu, njoo ile visirani alikuwa nayo akaharibisha kila kitu yenye alikutana kunjia yake. Sasa Genesa 1 ama Mwanzo moja, ikabidi Mungu atengeneze tena kwanza kila kitu. Mungu aumbe kwanza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akatayarisha nafasi ili mwanadamu akuje atawale pia kwa ile nafasi. Na jana nikawaambia kuwa vile shetani hakutawala mbinguni, na Mungu hataki shetani atawale wapi? Hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia vizuri vita iliyopitikana mbinguni, haiko Mungu ndio aliipiganaka, ni ba malaika ndio walipiganaka. Juu Mungu apiganake na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi ingia mtere na shetani bapigana, haitawezekana. Ni ba malaika ndio banafanyaka ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Juu naonaka watu wengine banachapa foto ya Mungu na shetani aseme biko wanapigana. Haiwezi wezekana. Mwenye aliumba hawezi pigana na kiumbe, haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia watu wawili, Mungu hawezi pigana na shetani, hapana. Ile ni kazi alipatia malaika kabla dunia iumbwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akasema acha tufanye mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni lazima tuelewe shabaha ya Mungu ilikuwa nini, kumfanya mwanadamu. Biblia inasema Mungu anakaa mbinguni, anaishi mbinguni, njoo kwake pale, lakini hii dunia alitupatia sie banadamu. Ambia tena jirani yako, Mungu alitupatia hii dunia. Vyote vyenye vinapitikana kwa hii dunia umwambie ni afere yetu. Lazima uelewe ile. Na kwanza hiyo ndio ngazi ya kwanza. Inabidi mtu aelewe avant uingie kwa maisha ya intercession. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu maisha ya intercession ba mingi bangana tumia langage Mungu kuya shuka utengeneze. Na ni langage yenye haiko correct bibliquement. Ukielewa kazi Mungu alikupatia, hauwezi omba tena ile maombi. Juu sio naambiaka Mungu akuye ashuke afanye, naye anashangalaka. Mie niliumba dunia, nikakuumba wewe, Nikakuweka hapa kudunia, unaniita tena mimi nikifanya juu ya nini? Ambia mwenzako haiko Mungu ndio atakia fanya, wewe ndio utafanya. Benyaba ya nielewe ile langaji najua batesikia ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako wewe ndio utafanya kazi. Haleluya. Wakati Mungu alimuumba Adamu akamweka kwenye bustani, Mungu alimwambia nini? Mungu akamwambia tawala. Mungu akamwambia pana majina. Mungu akamwambia fanya kila kitu yenye inahitajika kufanyika hapa kudunia. Na Biblia inatuambia nini katika kitabu cha Mwanzo? Mungu alikuwa anakuya limoya limoya, anakuya angalia Adamu. Uko namna gani, unaendelea namna gani? Na Mungu anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbi kuangalia mambo yenyewe yanapitikana hapa kudunia haikukuwa tena afere ya Mungu. Mungu aliweka katika mikono ya nani? Ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwanadamu hakuelewa ile, Biblia inasema shetani akafanya ujanja, akaingia katika bustani, akaanza na Eva. Mungu je alisema? Na Eva anaangalia, bali tukataza tusikulake hii tunda, kama siku tutaikula tutafariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka ule shetani alikuwa na zambi kutoka huko juu, anataka pia kuingiza wapi? Hapa kudunia. Mara mingi akakuia Eva, iko na mdanganya, iko na mshishote kwa masikio. Na ndio maana wapendwa, lazima tuwe makini sana. Ukisikia shetani anaanza kuambiambia vitu yenye haiendi sawa sawa na maneno ya Mungu, unakataa mara moja. Usikubali kusikiliza ile maneno. Utasikia Samu anakuambia, je, fulani anakupendaka? Kwa kweli Yesu anakupendaka? Juu ya nini maswali kama hayo? Nikumwambia enda mbali nami shetani, mimi ni mtoto wa Mungu. Maneno kama yale sitayasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwanadamu Mungu alimuumba na ile tunaita choix, anakuwa na volonté. Mungu hawezi kuforce ufanye kitu. Mungu alikuumba na nguvu ya kuchagua. Alikuwa anaona yote yenye ilipitikana mbustani. Wakati shetani alimwendea Eva, Mungu alikuwa anaona, lakini Mungu hangefanya kitu. Wakati yote unajaribiwa, Mungu anakuwaka anaona, anakuangalia, aone utafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka jana niliwaambia hakuna jaribu itakuya kwako yenye inashinda nguvu ziko ndani yako. Mungu akiruhusu ikuye, manake ndani yako kuna nguvu ya kukataa na kushinda ile jaribu. Utashinda katika jina la Yesu. Nasema utashinda katika jina la Yesu. Nasikia mtu anasema, Pastor, uyue jaribu yangu, nakwambia mimi najua maneno ya Mungu. Mungu anasema hautaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia watu wawili, hautashindwa na hautaanguka. Utasimama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eva akaanguka, akakula tunda, akapatia Adamu akakula tunda, bakadesobeire Mungu, na njoo dhambi ikaingia. Bwana Yesu atusaidie. Mungu akakuya, akakutana Adamu ashajifuchika. Anamuuliza Adamu, uko wapi? Adamu anamwambia mimi sivali. Mungu anamwambia, nani alikuambia kama uvali? Unajua dhambi inafundishaka mtu vyenye hangepashwa jua na vyenye hakukuwa na hitaji mu maisha. Kenye Mungu anataka ujue ni maneno yake, bingine vyote havina nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ile ile siku Mungu akadeklare mambo, akasema kuanzia leo unafukuzwa, kuanzia leo hautaishi tena ndani ya hii jardin. Kumbuka mwa ile jardin kulikuwa chakula yote Adamu alikuwa anahitaji. Kulikuwa uwepo wa Mungu mwa ile jardin. Kulikuwa amani ya Mungu mwa ile jardin. Mwa ile jardin magonjwa haingesimama. Mwa ile jardin Adamu alikuwa amezidi kupatia nyama zote majina. Imagine capacité, nguvu na uwezo yenye alikuwa nayo. Lakini wakati walikubali shetani awadanganye, wakafanya dhambi, kuna kitu ilipitikana kwa ulimwengu wa kiroho. Ile ile siku mamlaka yenyewe balikuwa nayo ikapewa shetani, bakapoteza mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kitabu cha Mathayo 4 inatuambia nini? Wakati Yesu alijaribiwa kwenda jangwani, mnakumbuka? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema sasa alikuwa anafunga siku makumi ngapi? 40. Shetani akamkujia akaanza mjaribia. Najua uko njala, mkate geuza lijiwe kule. Shetani akamwambia Mungu, Yesu akamwambia mtu hataishi tu kwa mkate, lakini kwa nini? Kwa neno litokalo ndani ya kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu ikaendelea, akampandisha, mnakumbuka, kumuonyesha utajiri yote ya dunia na utukufu. Kuna langajo shetani alisema pale, hivi vyote nilifanyaka nini? Nilipatiliwaka. Nani alimpatiaka habio? Adamu. Autorite yenye Adamu alikuwa nayo, mamlaka yenye alikuwa nayo, pouvoir zenye alikuwa nazo, sali anguka yote ikaenda mikono ya shetani. Nosikia shetani vile anakuwa mbaya, kwenda kumwenye alipatiaka mtu mamlaka. Wewe ndio mwambie niabudu, ile mamlaka ulipatiaka ule mtu ndakupatia hayo. Usikie madharau. Iko nakumbusha Yesu gisa alipatiaka Adamu mamlaka, Adamu akacheza naye. Ndio maana wewe mwenyewe umepewa neema, chunga ile neema uko nayo. Nasema chunga ile neema uko nayo. Mafuta Mungu aliweka juu ya maisha yako haiko ya kufanya mchezo. Chunga ile mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu alimimina kakitu kwa maisha yako, tembea samu uko unatembea yulu ya mayai. Chunga kenye Mungu alikupatia. Usije ukamdharaulishe Mungu siku moja. Ambia watu wawili, sitadharaulisha Mungu. Kenye alinipatia ndakichunga. Hakitabebwa, hakitabebwa. Ambia tena watu watatu, hakitabebwa. Kenye Yesu aliweka kwa maisha yangu, hii maisha ya dhambi haitakibeba. Mafuta Mungu alinipatia lazima nichunge. Neno Mungu alinipatia lazima nichunge. Sema hakitabebwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asi ukiniabudu ndakupatia hivi vyote. Shetani alishakaumba vitu ngapi? Alishakatengeneza watu wangapi? Mais unaona kisa jongelaka. Donc alikudanganya na njoo vile vinakuwa kama ulimwengu wa kiroho. Ukiwa mzinifu, pepo ya uzinifu utende ifukuza namna gani? Si batoto ya Seva, Biblia inatuambia nini? Balienda kwa jina la ule Yesu mwenyewe. Nani anahubiriaka? Petro na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Ase mutoke. Donc wote sasa, Mungu wa baba yetu LWAMIRA nakukemea kwa jina lake. Unajua Mungu wake? Unajua gharama zenye analipa juu bibi anabeba? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati kumaisha lazima asiwe tu tena Mungu wa fulani, awe Mungu wako. Kwa jina la Mungu mwenyewe mimi naabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima unajijua, lazima ujue unasimama namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia ile siku mwanadamu akapoteza kila kitu. Bakaanza kuishi. Kaini, mliona vile alienda uwa Abeli. Kifo ikaanza kwa dunia. Hivi ya kuuana bilianza ile siku. Juu tu mtu moya tu alidesobey Mungu. Je, wote leo tunaendelea na teseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha kaendelea, niliwaelezea vile dhambi katawala kwa dunia. Na nikamwambia jana Mungu akajaribu kusema okay, hawa watu mimi nawapenda. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa nani? Mwana wa pekee, ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na nikamwambia Mungu alitupenda kabla tumupende. Aliona huyu mtu mimi namuumba, na mbona aendelee kuteseka hivi? Kwanza wakati mwingine mwandishi akajiswali, mwanadamu ni nani hata wewe mjali namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anabakia Mungu hata kama wewe unamkataa. Hata kama unamdesobey, yeye ni Mungu tu, hawezi badilika, iko tu Mungu. Shinjo tuko na bezwe yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Akatuma sheria. Sheria Musa akajaribu, ikashindikana.
Na ndio maana Biblia inasema nini? Maandiko yanafanya nini? Yanaua, lakini ni roho anapea nini? Uhai. Baitija Biblia biko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbi sheria haingemsauve mwanadamu, haingewezekana. Na ndio maana ya Kenya tuko na celebrate wakati. Juu lazima tujue bilianziaka wapi, bikaenda wapi, na njoo kazi ya msalaba tutaiapprécier wakati tunaelewa mzuri kazi Yesu alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikukuwa erreur akubali ashikwe, akubali apigwe, tutaona ile vendredi, akubali apitie vile vyote anapitia, najua akubali akufe, tena kifo ya msalaba, tena siku ya tatu akafufuka. Ile processus yote ilikuwa kwa inafungua vitu kwa maisha yako, na ni lazima uvijue na utembee ndani kwa hii wiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba leo Mungu akupeleke Getsemani, uone kazi alifanya juu ya msalaba na uanze kuappreciate vile Yesu aliacha kila kitu, akaacha mbingu, akaacha utukufu ili afe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha neema ikaja. Yohana 1 inasema nini? Hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Verset 14 anasema nini? Neno akageuka mwili, akavaa mwili. Kumbe yule neno Mungu anaongelea ni nani? Ni Yesu Kristo. Yesu mwenye alitabiriwa, mwenye alisemewa atakuyaka. Ilikuwa ni neno tu, atakuyaka, lakini ikaonekana sasa anazaliwa, anaingia duniani, anaishi ili aje kutimiza kazi ambayo tunashangilia hii wiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbe mwanadamu alipoteza utukufu, akapoteza nafasi alikuwa nayo ndani ya presence ya Mungu, akapoteza authority alikuwa nayo, akapoteza utajiri alikuwa nayo, akapoteza afya alikuwa nayo. Na ndio maana saa Yesu alikuya, utaona vile alikuwa na restore vitu yote. Na kama hauanza tembea ndani, hauanza ishi nguvu za ufufuko, lakini naona après semaine tutatembea ndani ya nguvu za ufufuko. Nasema tutatembea ndani ya nguvu za ufufuko. Nasema tutatembea ndani ya nguvu za ufufuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe na maana ya injili ni kurévéler batu byenye Yesu alifanya. Hakuna vingine vya kuongeza. Kanisa la kwanza wakati lilikutanana, Biblia inatuambia nini? Walikuwa wanakumbushana kenye Yesu alifanya kumsalaba. En réalité, kazi yetu kama wahubiri si kukia kuambia wewe ni mfanya dhambi, utakufa, ulishakufa, ushapotea, hautaonekana. Ndiyo, kuna wakati tutakukumbusha ya kuwa kile unafanya ni mbaya, lakini zaidi tukwambie ke Yesu alifanya juu toke mbienye uko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunuliwa kwa maneno ya Mungu inaletaka ukombozi kweli kweli. Na ndio maana Biblia inasema utajua kweli na kweli itafanya nini? Itakuweka huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza mtu hapa anaanguka, ni mzuri saa zingine sawa. Lakini kia maana haiko kuanguka sasa tulikuombea. Ni sota simama, unasimama mtu wa namna gani? Juu kwa watu wanaanguka kila siku. Haiko vile. Bashemasi bashajua ule dada mwingine nyuma yake ataanguka. Tushajua kama anaanguka. Na siseme kama nguvu za Mungu zikitembea mtu anaweza anguka, binaweza fika. Bwana Yesu asifiwe. Na haiko kusema ke mwa kuanguka hakuguswa, hapana. Pepo haitokake tu na kulalamika. Kuna zeziko zinakimbia hapa na maneno ya Mungu yanaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akifungula macho ziko naenda. Watu wanafunguliwa juu ukweli inaingia na mtu anaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tuanguke na tusimame, tumebadilika. Tusimame, tumekuwa tofauti na vile tulikuwa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu sasa akakuya kudunia.
Shabaha ilikuwa ya kuturejeshea ile maisha ya kwanza tulikuwa nayo, lakini tena zaidi na zaidi. Nasema zaidi na zaidi. Nasema zaidi na zaidi. Nasema zaidi na zaidi. Na ndio Paulo akasema nini? Kristo ndani yangu, tumaini ya nini? Ya utukufu. Nasema Kristo ndani yangu, tumaini ya Haleluya. Yesu yuko ndani yako. Nasema Yesu yuko ndani yako. Fikiria kidogo tu, Yesu yuko ndani yako. Mwaliumba mbingu na nchi iko ndani yako. Mwalitengeneza ule voisin iko ndani yako. Mwenye anaponyeshaka iko ndani yako. Mwanafunguaka iko ndani yako. Haiko pale pembeni, iko ndani yako. Angalia jirani mwambie iko ndani yako. Anaishi ndani yako. Anaishi ndani yako. Haleluya. Na Yesu mwaliumba kila kitu, anaweza kuwa ndani yangu na nibakie vile vile. Naona Mungu akikupa maono katika jina la Yesu. Nasema Mungu anakupa maono katika jina la Yesu. Haleluya. Unabeba kitu cha ajabu sana. Ba Amerika biko tafuta bomba atomike kule Iran. Habayo kwenye bomba atomike iko. Ambia mwenzako iko ndani yangu. Ikiingia munasio mambo inatikisika. Ikiingia mnyumba pepo zinakimbia. Ikiingia magonjwa inakimbia. Ambia yake niko nacho ndani ni kia danger. Haleluya. Utatimiza mambo makubwa juu Yesu iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akakuya sasa na shabaha yake kukufa msalabani ilikuwa juu a restore bile byote byenye tulikuwa tumepoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maisha uko unaishi leo, saa yote shetani anakuya, unajiangalia. Sasa mimi ndarudia pale kwa Adamu alitubeba. Hapana. Haleluya. Hiki kenye maandiko haikubaliane nacho, mimi ndakikubali juu ya nini? Imani ni kufikia kukamata kenye Mungu alisema, unabanana nakyo. Nasema kama tutashindwa, tushindwe basi na Yesu. Na hiyo hatuwezi shindwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa bakushindwa kama tulishindwa zamani. Tungekuwa bakufa kama tulikufaka zamani. Lakini mkono wa Mungu unatuchunga. Mkono wa Mungu unatembea na wewe. Shetani alianzana na wewe ngali mtumbu ya mama yako. Hakukuweza. Ukazaliwa. Akaleta ule medecin wa mlozi azalishe mamako. Hakukuweza. Ukakomala, unafikia kwenye uko leo. Kama hakukuwezaka ungali mtumbo, hata kuweza leo. Nasema hata kuweza leo. Nasema hautakufa, utaishi. Nasema utapona. Nasema Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukakuwa wafungwa wakati tulipoteza autorite. Lakini kitu ya kwanza Yesu alikuja rejesha. Tunaisoma Wakolosai 1:13 pale. Yesu alikuja kutulibere. Alikuja kutufungua. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu alikuja kutufungua. Alikuja kutufungua. Kuna mtu anaamini ashafunguliwa hapa? Sijui kama kuna mtu anaamini ashafunguliwa hapa. Unaamini uko huru kweli kweli? Sema niko huru kweli kweli. Sema juu nilishapokea Yesu maisha yangu, niko huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyetufungua kutoka ulimwengu wa giza akatutransfere mu ulimwengu wa mwana wake ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ulikuwa ulimwengu wa giza, ulikuwa unafungwa. Ulipopokea Yesu juu ya kazi alifanya msalabani, mara moja ulipata liberte. Haikukuwa kazi ya rais, ilibidi mwana wa Mungu akufe, ilibidi azikwe siku tatu, ikabidi afufuliwe na nguvu za ajabu, ili kwamba yeyote ambaye ataita jina la Yesu, mara moja zile zile nguvu zenye zilifungua Yesu kutoka wafu, Mashene ya kifo haikumuretenir, mashene ya magonjwa haikumuretenir, akafufuliwa. Na alipofufuliwa, Biblia inasema kule kudunia kukatetemeka, na juu ya ufufuko ya mwana wa Mungu benye balikuwa banakufa, Biblia inasema bakafufuka ile siku. Juu nguvu za ufufuko zilikuwa zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anatuambia kama zile nguvu ambazo zilimfufua Yesu zinakaa ndani yako, zitafufua kila kitu ndani yako. Magonjwa ndani naone napona leo. Oh, shida za ndani leo zinaguswa na nguvu ya ufufuko, zinapata uhai leo, zinapata ukombozi leo. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukawekwa huru kweli kweli. Ambia mwenzako niko huru ndani ya Yesu. Na ndio maana sasa tulikuwa nacheza, bengine tu wanaangalia hivi. Utaangalia vile juu ya nini? Chezea Yesu kwa kuwa uko huru kweli kweli. Tumikia Mungu kwa kuwa uko huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia tena jirani uko huru kweli kweli. Haleluya. Sasa kenye kinanishangazaka njoo hiki. Yuna najiulizaka. Okay. Siku tulipokea Yesu na tukapata deliverance na tukaambiwa vile mimi nabaambia kama sasa unakuwa huru, tukaiamini. Amen. Na sasa tuliamini, tukaenda nayo. Okay, tulishakuwa huru, twende tufungule wengine. Tukaanza fungula wengine. Ulijisikia kia special? Hakuna kia special. Tulisikia kama tuko huru, tukaamini tuko huru, tukatembea tuko huru. Mimi mwingine ngana niuliza, pastor, uko siri ke niko huru? Uko siri ke niko huru? Nilikia leo mambo ya imani, kama wewe peke yako uviamini, hakuna mtabiamini kufasi yako. Inafaa fike kuna nafasi yenyewe naamini niko huru. Shetani hawezi kuwa mimi. Shetani hawezi tembea na mimi. Hawezi niongelesha. Hapana. Ambia mwenzako biamini wewe peke. Haleluya. Najua shetani kwa kuambia uko siri kama uko mtoto wa Mungu. Mimi endeza kuamini ile neno haya. Inabidi ufike kuna nafasi unajua niko mtoto wa Mungu. Ufike kuna nafasi unajua nitaenda wapi? Mbinguni. Jehanamu haiko yangu. Juu ya nini? Neno la Mungu linasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sema niko huru. Sema niko libre. Nilishaka funguliwa. Sema sina pepo wabaya. Ninajaa roho wa Mungu. Sema ninajaa roho wa Mungu. Sasa ambia mwenzako na niko na upako kwa maisha yangu. Alikwambia sasa mwanaamini ama iko na dute? Iko na dute. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikishajua niko na mafuta. Sasa ndaruhusu n'importe kwa namna gani? Mimi nasemaka hizi pepo zetu ushafukuza. Kisha tukometre erreur. Eh? Pasteur akwa. Oh, nenda anguka. Shetani anaweza mobiliser jehanamu yote. Musirate. Musirate. Anatanguka mungoye. Pepo 10,000. Semuikale pale asirudi yake. Asiendake tena. Jamaa inafaa kufanya attention. Réunion ziko nafanyika kuzimu. Zinakuangalia. Ule dada yuko naimba bien, mumwangalie mzuri. Tukimubana tu, c'est fini. Ndio kazi ya bachawi. Kuna kitu Mungu aliweka juu ya maisha yako. Usikipoteze. Ile ndio utajiri yako. Ndio valere yako. Ndio heshima yako. Ndio maisha yako ile. Chunga kio kwa samani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema nini? Mwenye pepo moja ilitoka. Zinaendaka wapi? Zinaenda, zinaleta bandugu yake bangapi? Basaba. Ziko zinangoya. Sasa kuwa vide zifanye nini? Kumbe kila kuanguka ya Mkristo pepo zinaendaka jimultiplier. Juu tena maraba basimurate. Na ndio Biblia inasema nini? Mwenye aliguseka utukufu akienda nje ya utukufu Jua arudie mutukufu haikuwake nini? Fasili. Ambia tena mwenzako, chunga kenyoko nakyo. Hauna haja mchungaji akuone. Hauna haja mshirika mwingine akuone. Biblia inasema nini? Kote kwenye unaenda Mungu yuko anakuangalia. Nasema Mungu yuko anakuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ya pili ilirejeshwa, ushirika na Mungu ikarejeshwa. Relation tulikuwa nayo na Roho Mtakatifu ikarejeshwa. Kumbi tena tunaweza ongelesha Mungu. Tunaweza sikia Mungu. Tunaweza sentire Mungu. Si uliona hapa uwepo wa Mungu inatembea, si kila mtu alikuwa na sentir. Ilikuwa restore juu ya kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso 2:5-7 inatuambia nini? Tukaketishwa kuume kwa Baba wapi? Mbinguni. Nafasi yetu ya heshima ilirejeshwa juu ya kazi ya msalaba wakati Yesu alikufa. Ile nafasi ya heshima ni nafasi gani? Reconnaissance mulimwengu wa kiroho. Unajua kuna watu wenye hawana kilo mulimwengu wa kiroho. Pepo zikiingia hapa zinaskane, zinaangalia. Ah, ule iko bure. Ule mfanye hangi. Ule iko na kitu. Zinajuaka. Tulipopokea Yesu, sai kwenye tuko tunaikala mu Yesu. Kuna nafasi ya mkono wa kiume. Ambia mwenzako mimi siko hapa. Mulimwengu wa kiroho mimi siko hapa. Niko mu Yesu. Umwambie niko mu Yesu. Na ndio maana shetani mbele akuguse lazima aguse kwanza Yesu. Na hata gusa Yesu juu unafuchikwa ndani ya Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mbali sana kwenye pepo wachafu hawawezi kutukaribia. Haleluya! Ndio maana Mungu akikupa macho ya roho uangalie mtu wa kiroho pale, hautamuona nele mfupi yenyewe uko nayo hapa kudunia. Utamuona wa mrefu, wa kuangara, wa ajabu sana. Juu ya nini? Anabeba vitu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunakuwa rekoni mulimwengu wa kiroho juu ya kazi Yesu alifanya kumsalaba. Na sasa tunaingia hapa tunasimama, shetani anajua kama tuliingia. Na anajua kama vyake vitaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akujue katika jina la Yesu. Ulimwengu wa kiroho kujue katika jina la Yesu. Haleluya. Mamlaka ikakuwa restore. Niliwafundisha hapa siku moja ya kuwa mamlaka ni autorité. Mimi natamaliza. Autorisation ya kutumia nguvu za Mungu. Yesu alituambia nini? Nimepewa mamlaka yote. Na niliwaambia Luka akasema nini? Nimewapatia. Ile mamlaka iko mikono ya nani saa hii? Mikono yetu. Haleluya. Acha kujidharau mpendwa. Ndio maana leo naweza simama unasema kwa jina la Yesu funguliwa, na huyo mtu anafunguliwa. Juu ya nini? Uko autorisé. Ambia mwenzako uko autorisé kutumia nguvu za Mungu. Ambia ye uko autorisé kutumia jina la Yesu. Juu uko mtoto wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu alitufanya tubebe vitu ya kiroho ndani mwetu. Hatukupewa tu position, tulipewa ruhusa ya kubeba uzima. Ndio maana mwenye anabeba uzima akiingia fasi, bengine nabo banapata ile uzima, banapata ile uhai. Inaitwa Zoe ama uhai, maisha ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumeitwa kuimanifeste ile vie divine. Ndio maana ukikutana na mgonjwa unamtia mkono, unamupa ile maisha ya Mungu, anapata uhai, anapata uponyaji. Naona mgonjwa akipona leo. Nasema naona mgonjwa akipona leo. Anza simama mahali ulipo tafadhali. Aliturejeshea afya. Alisema kwa Isaya, kwa kupigwa kwake Tumepata kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanapoelewa maombi haina haja kuwe mrefu.